Ninawi, akawaambie wamezidi maovu na Mungu Baba amechukia. Yona akakataa ujumbe ule wa Mungu, akapanda merikebu aende Tarshishi. Merikebuni Yona amelala, merikebu inasukwasukwa, Yona hana habari.
Kijomu na Mpatwa waende kule ndani, ndio wanaohudumia kwa leo. Kijomu na Mpatwa waende kule jikoni, maana ndio wanaohudumia kwa leo, na watu wasinyanyuke mahali walipo mpaka watakapopata idhini kwa wale ambao wamepangwa kuwanyanyua.
Nahodha akamwendea akamuuliza Yona, wewe umelala, sisi tunaangamia. Akawaambia, mimi hapa ni mcha Mungu Mwebrania, nitupeni baharini mimi muende salama. Wakamtupa Yona baharini, merikebu ikasafiri salama. Wakamtupa Yona baharini, merikebu ikasafiri salama. Wapendwa, ujumbe huu wa Yona ni wetu sisi kipindi hiki cha leo, tunapoitwa kufanya kazi ya Mungu, tuweni macho kupokea wito wa Mungu, tukifanya kazi ya Mungu kwa moyo, ipo siku moja tutapongezwa. Tukifanya kazi ya Mungu kwa moyo, ipo siku moja tutapongezwa. Na Baba Mungu aliandaa samaki akammeza Yona mle baharini. Yona kakaa tumboni mwa samaki kwa siku 3 na akiomba. Mungu akasikia maombi yale ya Yona, akamtuma samaki amtapike pwani. Yona akaondoka akaenda Ninawi, akapaza sauti yake, Ninawi, Ninawi, maovu mnayoyafanya Mungu ameyachukia, mtaangamizwa. Ninawi, Ninawi, oh Ninawi. Wakausikia ujumbe ule, wakayavaa na magunia, wakatubu. Mungu Baba naye akawasamehe. Tunaudharau wito wa Mungu, tufanyeni kazi ya Mungu kwa moyo. Tunaudharau wito wa Mungu, tufanyeni kazi ya Mungu kwa moyo. Wapendwa, ujumbe huu wa Yona ni wetu sisi kipindi hiki cha leo, tunapoitwa kufanya kazi ya Mungu, tuweni macho kupokea wito wa Mungu, tukifanya kazi ya Mungu kwa moyo, ipo siku moja tutapongezwa. Tukifanya kazi ya Mungu kwa moyo, ipo siku moja tutapongezwa.
Sisi kipindi hiki cha leo tunapoitwa kufanya kazi ya Mungu, tuweni macho kupokea wito wa Mungu. Tukifanya kazi ya Mungu kwa moyo, ipo siku moja tutapongezwa. Tukifanya kazi ya Mungu kwa moyo, ipo siku moja tutapongezwa.